Hawa mbwa nadhifu hawa leo wamo ndani ya kanisa. Wale wako tabia yako ya kuficha dhambi, unapoficha dhambi unajificha mwenyewe usiokolewe milele. Mbwa nadhifu sasa ndio waliomo kanisani leo. Hapa Myunga ni uvundo, ni uvundo. Kinyesi hatuoni, lakini ni uvundo. Hata wokovu wa watu ni ngumu sana kuokolewa, na jina la Mungu limetukanwa kwa ajili ya hawa mbwa nadhifu. Wewe si wa kwanza, msikilizaji wangu. Tunaona mwana wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa mzee Yakobo aliitwa Ruben. Ni bahati mbaya iliyoje, ninyi mnaoa bibi mbili, bibi tatu mpaka bibi nne, nyinyi mnawatia wake zenu majaribuni. Mzee huyu Yakobo amezeeka, ana bibi nne, anafanya mzunguko. Ni mzunguko huu, mzunguko unapozunguka hii miezi ya baridi, yule uliyeanza naye nani atampa joto? Wapo wawili watapata moto, ole wake peke yake. Ni mitihani hiyo. Kumbe Rubeni mzaliwa wake wa kwanza akawa sasa ananyatia kwa Bilha mama yake, anafunua utupu wa baba yake. Huyu Ruben alikuwa mbwa nadhifu.